Mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Marekani dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran yameweza kuripotiwa kuzuia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya mpango wa nyuklia wa kitaifa wa taifa hilo kwa mujibu wa Pentagon. Kwa kutumia operesheni ya Midnight Hammer iliyoanzishwa tarehe 22 Juni, ndege za kivita aina ya Boeing 2 na manowari za Marekani pia ziliweza kuzishambulia maeneo ya Fordow, Natanz na Isfahan kwa mabomu ya kisasa ya kuvunja ngome ya ardhi pamoja na makombora ya Tomahawk. Ikumbuke kwamba Marekani pia iliweza kufumua baadhi ya vituo kutokea kule Iran ambavyo vilikuwa vinazalisha mabomu hayo ya nyuklia. Sasa vyanzo vya ulinzi vimeeleza kuwa kwamba maeneo hayo yaliharibiwa kabisa. Rais wa zamani Donald Trump ambaye pia kwa sasa hivi ni rais pia wa Marekani aliamuru mashambulizi hayo baada ya ripoti za kijasusi kuashiria kuwa Iran ilikuwa karibu kuweza kupata uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia. Ingalia kuwa kwamba tathmini za awali zilidai kuwa Iran ingeweza kujiimarisha ndani ya miezi michache tu, maafisa sasa wanaamini kuwa huenda ichukue muda hadi wa miaka miwili kabla ya kuweza kurejea katika kasi ya awali ya mpango huo. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wengi viliweza kuwashangaza mara baada ya Marekani kuweza kuingilia vita hiyo ya Iran pamoja na Israel kwa kuweza kumsaidia kuweza kulipua baadhi ya vituo ambavyo vinapatikana kule Iran ambavyo vinaweza kuzalisha masuala mazima ya nyuklia kama Fordow, Natanz pamoja na Isfahan. Ni moja kati ya sehemu ambazo pia zinafahamika kwa masuala mazima ya kivita bana, kule nuclears nini zinakuwa zinapatikana. Lakini pia kumbuka kwamba hiki kituo kiko chini ya mlima bwana, lakini Marekani kwa kutokana na uweledi lakini pia uwezo ambao yuko nao katika masuala mazima ya kivita ya Iran waliweza kufikiwa na machafuko yakawa ni makubwa na ni makubwa sana kuweza kutokea katika maeneo hayo. Sasa mashambulizi hayo ya anga pia yameweza kufanywa na Marekani dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran ambayo pia imeweza kuripotiwa kuweza kuzuia kwa kiasi kikubwa kabisa katika maendeleo ya mpango wa nyuklia wa taifa hilo kwa mujibu wa Pentagon, kutumia operation ambayo wao waliweza kuiita jina la Midnight Hammer. Drop comment yako hapo kuhusiana na kile kitu ambacho unakuwa unaendelea kukiona katika masuala haya ya kivita, Marekani kuweza kuingilia na vitu kama hivi. Drop comment yako, utakuwa umefanya poa zaidi. Ciao.